Tumepewa taarifa zote za wilaya ikiwepo na miradi mbalimbali yanayoendelea au pengine yaliyokwisha tekelezwa. Niwapongeze kwa yale ambayo kwa kweli ni mazuri yametekelezwa kwa wakati na sasa inatoa huduma kwa wananchi. Lakini yako miradi ambayo hayakufanya kazi vizuri. Wako watumishi ambao kwa kweli hawakututendea haki watu wa Kilosa. Tumetumwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, lakini tumekuja kufanya kazi tofauti kabisa. Na wako ambao wanahangaikiwa katika ngazi mbalimbali, chunguzi zinaendelea, ubadhirifu wa hili na ile. Lakini wako ambao tayari wameshajisafisha kwa kupitia tume kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya katibu tawala. Lakini pamoja na hayo yote, sasa wamehama mkoa, wako nje ya halmashauri hii, wakati bado taasisi zinaendelea kuwafanyia uchunguzi. Na sasa inatupa kazi kubwa sana kuhangaika kuwafuata hule waliko kwa ajili ya kupata maelezo yao namna walivyotumia fedha hizo. Yako makundi mawili yanayohangaikiwa walivyotumia, wanavyotuhumiwa kutumia fedha vibaya. Wako ambao wanadaiwa zaidi ya milioni 370, lakini wako ambao wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 400. Wote hao wameondoka nje ya wilaya yetu, wakati bado tuna mambo ya kuwauliza. Nataka niwaambie, hakuna yeyote yule atakayekuwa ametumia vibaya fedha za wananchi wa Kilosa na akahangaika kutafuta uhamisho akifikiri atakuwa salama huko aliko. Haiwezekani, lazima warudishwe hapa, watoe maelezo ni kwa kiasi gani na kwa namna gani wametumia fedha hizo. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa katibu tawala na viongozi wa halmashauri hii, naombeni watu hawa wanaotoka idara ya fedha ambao wamefanya, tunawatuhumu wamefanya vibaya, wametumia fedha za halmashauri vibaya, naombeni taratibu zote za serikali zifuatwe, warudishwe katika wilaya hii, waje wajibu tuhuma hizo. Baada ya kujisafisha ndio waendelee.